Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana kaweza kukiongea kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na jibu ambalo kaweza kulitoa mwanamke ambaye kwa sasa hivi yuko na Uchebe, baada ya Uchebe kuitwa na mwanamke wake wa zamani ambaye ni Shilole kwamba Uchebe
Na kibamia.
anakibamia. Sasa yule mwanamke wake wa sasa hivi akamwambia kwamba, akasema kwamba raha ya mwanaume ni mashine,
Mwanaume ni mashine, nawaambia. Eh? La, ni mashine, asikwambie mtu.
kwamba raha ya mwanaume asikwambie mtu. Sasa Shilole kasema kibamia, huyu akasema mashine.
Kibamia, mashine,
Juma Lokole akaja akasema kwamba kajibu mwenye mume, jamani,
asiingiliwe na mtu yeyote.
mimi napenda haya mambo hapa, roho yangu kwatu kama mate ya mjamzito. Roho yake kama mate Huyo anasema kwamba Juma, mashine hapo kwa Uchebe ni lazima.
Kwatu ya mjamzito.
Ushawahi kuona Scania engine ya Kirikuu? Hapana bwana. Huyu ana maana gani huyu?
Kwamba yani kwamba skani afu nakuwa na ka injini ka kilikuu, kagari kale kadogo, haikito hicho hakiwezekani.
Kwa maana yake anamaanisha nini?
Kwa maana yake mwili unavyoona ulivyo mwili na afu yani mwili ulivyo wa Uchebe inadhihirisha na je, atakuwa na mashine au kibamia? Maana yake huyo hapo jamaa ana mashine. Umeelewa hapo?
Nimeelewa ndugu yangu. Nimeelewa ndugu yangu. Kwa sasa kwamba mbona wanatuchanganya hawa jamani? Tuamini nani? Mashine ama kiungo cha mlenda?
Ni hatari sana. Mwanamke wa kwanza anasema ni kibamia, mwanamke wa pili anasema ni mashine. Sasa waamini yuko wapi? Basi utamue mwenyewe kusema kwamba kila mtu ana maumbile yake.
Kwa sasa kwamba Juma huwezi jua, labda yeye pia anaziwa Nyasa, ndo maana akaona kibamia. Jamani, labda anaziwa Nyasa.
Kwamba yeye Ziwa Nyasa. Sasa
Nani huo wimbo sijui ni Ziwa Nyasa.
si
Wimbo wa Diamond hapo sijui na nani?
Ziwa Nyasa.
Sijui ni nini Nyasa. Ni Diamond au Jux sijui.
Sijaelewa mimi.
Kuna wimbo kama huo bwana.
Okay.
Kuna mmoja anasema kwamba ama kweli dunia inaenda kwa kasi sana. Leo hii Instagram inapelekeshwa na Uchebe.
Na Uchebe akwambia ni superstar.
Haimbi wala nini.
Siimbi wala nini, lakini mimi ni superstar. Watu wanaomba mpaka selfie, watu wanataka wapige picha na mimi. Kwa mimi ni superstar, eh?
Wewe.
Yeye ni superstar. Kwa sababu kuna watu ambao wanatamani waonane na Uchebe na sio Baba Levo.
Nasema Baba Levo.
Kwa hiyo yeye ni superstar. Ndio maana mtandaoni sana anaongelewa mno.
Anasema kwamba kumbuka Shishi kwenye harusi aliingia na wimbo gani jamani? Kama si mashine.
Eh?
Mwanaume mashine.
Eh? Mwanaume mashini.
Ndio wimbo ambao Shishi aliingia nao. Watu wanatunza kumbukumbu.
Watu mashini.
Watu wanatunza kumbukumbu ndugu yangu.
Watu hawataki kupoteza mafaili. Watu kama matukio na wakubali.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo kina badilika mara mashine mara kibamia, akienda kwa huyu mashine, akirudi kwa huyu.
Kibamia. Yeah, utakubali Uchebe mwaka huu. Kaingia kambi ya jeshi.
Huyu hapa anasema kwamba hey, inafuatana na kimo cha ziwa lenyewe. Kuna sasa kwamba hivi Insta hawaoni haya matupe, kwamba hivi Insta hawaoni haya, watupe tuzo wa Tanzania.
Kwa sababu inaonekana ndo watumiaji,
Jamani, hivi kweli inawezekana Tanzania wangu ndio wanatumia mitandao yetu?
watumiaji mitandao sana. Unajua mabando yao kidogo, mtu akipata hata shilingi 500 zakaingia chapu mara moja, tembea hizo 70 zikatembea chapu. Akasema dai tutafutie wapi buku tena, ila Tanzania wanatumia sana mitandao.
Yasema kwamba dada tamforo tu Agnes, hatuna jinsi wa Mbeya.
Kwa sababu naye anaonekana na amsha.
Kwa kwamba ostadhi kashazini tayari.
Kweli.
Kwa sasa kwamba da Tanzania sihami mie. Kwa sasa kwamba hii mitandao ina raha sana. Ukisahau uzime data unakuta ushapitwa na vitu vingi sana.
Vingi sana.
Wanawake sivyo wazimi data.
Kweli, yani siku hizi notification tunakuja kuangalia kuta Juma Lokole, Juma Lokole si ni nani, Mwijaku nani. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa mtu akianza kuangalia moja moja. Juma Lokole kaposti nini, Mwijaku kasema nini, nini kafanya nini. Kwa hiyo of course siku hizi watu wazimi data.
Kwa sasa kwamba kwa hiyo dada Agi ndo analipia bili siku hizi.
Kweli wanaume mashine, pesa tutatafuta wote. Mwanaume pesa.
Mashine. Tunapambana wote. Wanaume mashine.
Kwa kwamba insta la sana hakupoi hapa boy, piga kelele kwake wewe.
Stamina nakwambia mashine ziachie nani, ziachie mahindi. Lakini sisi mtu ache wenye vibamia.
Kwa sasa kwamba da we jamaa umetisha. Kwa sasa kwamba wenda kwenye matuta, maana naona ngoma draw. Okay.
Waende kwenye matuta, wapige mapenalty sasa.
Waende kwenye matuta maana ngoma ni draw.
Wapige mapenalty. Asili inaona hakuna aliyeshinda.
Anasema kwamba jamani na mie oh. Kwa sasa kwamba hebu njooni tuone jamani. Kwa sasa kwamba jamani jamani, hao ndo kio kwamba hao ndo kioo cha jamii.
Wasanii, msanii wetu, watu ambao mhamasishaji, mtu anapata madili, anakwamba mwenye ubalozi wake mwingi, mtu anapata madili lakini bado Insta anapondea watu.
Wasanii ndo kioo cha jamii.
Uchebe ni fundi wetu, tunampelekea magari lakini Insta anapondea watu. Jamani, haya maisha jamani.
Hivi Shisha anaweza kapeleka gari yake kwa Uchebe kutengenezwa? Ya, ile ni biashara.
Na afu lakini mimi naamini magari yake yalikuwa yanatengenezwa na Uchebe. Yote. Uchebe alikuwa anatengeneza. Asivi manake fundi kama alikuwa ni Uchebe, ashaka siti na vitu vyake mle kwenye gari, kisha kategeshea hivi nini, kwa kisha haribika sema hii gari kutengeneza basi hadi iende sehemu fulani kwa Uchebe. Shilole anaweza kaenda pale. Na akienda anaweza kaambiwa bei kubwa sana ambayo hajawahi kutokea, milioni 6.
Hata bora gari ni tupe.
Kutengeneza tu hapa tu kio, leta 800,000 sasa. Kwa hiyo wajikuta Uchebe asema Shilole asema hapana. Kama ni kuachana na nipiga mabei hivi. Siwezi.
Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole, pepo utaisikia kwenye misitu tu. Wewe mtu ni mnafiki sana.
Usikie na unguruba tu huko msituni.
Anasema kwamba da, sema we Juma, tuzo za umbea na kutunuku mzee baba.
Tanganyika, Tanzania yote.
Kwa sasa kwamba Insta leo tamu. Kwa sasa kwamba huyu naye angeacha wenyewe, angewaacha wenyewe tu wapambane.
Wapambane.
Mke yule Agi sasa.
Asi yule Agi. Unajua Agi anaingia, si anaye anatafuta followers, si anatafuta nini, kwa sababu angewacha mume wake kuongelewa
Anaumia. Yeye mume wake kuongelea na ex wake. Wale waishaachana.
kila siku.
Sasa kuona anazalilishwa mara mashine mara nini?
Unajua Agi
Ndio maana zamani alikuwa hajaingilia.
alikuwa kimya.
Sijui mambo ya vifua sijui nini.
Kwa maana yake yani amebidi atetee kwamba uona
Kwa sababu hiyo pale hivi kitu namzalilisha hata yeye.
sure kwamba mume wangu anaambiwa kwamba mume wangu anasema anaambiwa anakibamia. Kwa na mimi watu wanakuwa wanajua kwamba na mimi si wanachukua mimi na nipo tu ili mradi, lakini akasema huyu mwanamume ni mashine, ni moto, ni mpira wa hatari, yani ukijichanganya tu utakimbia mno. Huyo ndo Uchebe.
Mwingine anasema kwamba mbona mwenye mume? Huyo ana maana gani huyo?
Nani?
Huyo anasema mbona mwenye mume?
Sijajua.
Anasema kwamba umbea utakumaliza Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anaogopa.
Haya mambo haya.
Kwa sababu kwamba Juma caption zako. Kwa sababu kwamba da eti mate ya ujauzito kweli. Kwa sababu kwamba ibo kumekucha. Kwa sababu kwamba mwenye umbea wake mjini. Kwa sababu kwamba waache hawa yatawakuta kukushuku kakaangu. Kwa sababu kwamba hongera sana Juma wangu 1 million M. Kwa sababu kwamba hii Instagram ifungwe. Kwamba hii Instagram ifungwe tu kwa wabongo. Watalalamika.
Watalia mno watu. Watu watalia mno. Mno.
Unajua kuna mtu yani yeye bwana ameshawekeza akili yake hapa.
Ya ndo furaha yake kwake. Kabisa.
Weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukuletee tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.